Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la tano ambalo linahusiana na aina za namba. Aina za namba ni kama ifuatavyo. Kuna namba za kuhesabia. Namba za kuhesabia ni namba ambazo hutumika kuhesabia vitu mbalimbali. Kwa hiyo hii ni neno kwamba namba za kuhesabia ni kutokana na neno kuhesabu. Kwa maana kwamba hizi namba zinatumika katika kuhesabu vitu mbalimbali. Tunapohesabu vitu mbalimbali huwa tunaanza na moja ikifuatiwa na mbili, tatu, nne, tano na kuendelea. Namba hizi huitwa namba za kuhesabia. Kwa hiyo zinaitwa namba za kuhesabia kwa sababu zinatumika katika kuhesabu vitu mbalimbali. Hapa sasa kuna swali linasema kwamba orodhesha namba za kuhesabia kati ya 7 na 21. Yani utuambie namba ambazo zinatumika kuhesabu vitu, ambazo zinaweza zikatumika kuhesabu vitu ambazo zipo kati ya 7 na 21, ambazo ziko katikati humo. Namba hizo ambazo ziko kati ya 7 na 21 ambazo huwa zinatumika kuhesabu vitu ni 8, ni 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 pamoja na 20. Aina nyingine ya namba ni namba nzima. Namba za kuhesabia ukiongezea 0, ile seti ya namba za kuhesabia ukiongezea na 0 unapata namba nzima. Kwa hiyo namba za kuhesabia zikianza na sifuri unapata seti ya namba nzima. Kwa hiyo ukiambiwa andika seti ya namba nzima, naandika namna hiyo, ni kwamba seti ya namba nzima ni 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na kuendelea. Mfano hapa kuna swali linasema kwamba orodhesha namba nzima tisa za mwanzo. Orodhesha namba nzima tisa za mwanzo. Namba nzima tisa za mwanzo ni 0, yani sifuri, ni sifuri, ni moja, ni mbili, ni tatu, ni nne, ni tano, ni sita, ni saba na nane. Hizo ndo namba nzima tisa za mwanzo. Hapa kuna aina nyingine pia ya namba ambayo inaitwa namba shufwa. Namba shufwa ni namba za kuhesabia zinazogawanyika kwa mbili bila baki. Zile namba shufwa, I mean namba za kuhesabia zinazogawanyika kwa mbili bila baki ndo zinaitwa namba shufwa. Kwa hiyo namba shufwa ni namba za kuhesabia zinazogawanyika kwa mbili bila baki. Na namba hizi huwa zinaishia na 2, 4, 6, 8 na 0. Mfano wa namba hizi ni 2, ni 4, ni 6, ni 10, 12, 14, 16 na 18. Mfano hapa kuna mfano wa swali unasema kwamba jaza namba shufwa 4 zinazofuata katika mfululizo huu wa namba. Mmepewa swali hapa, mmepewa 574, 572, 570. Sasa endeleza huo mfululizo huo, uendeleze uandike namba zinazofuata. Namna ya kufanya, kumbuka tumesema kwamba namba shufwa zinaishia na 2, 4, 6 na 0 pamoja na 8. Kwa hiyo namba tutakazozitaja inatakiwa ziwe zinaishia hivyo. Kwa namba inayofuata kwenye 570 hapa, kumbuka alisema kwamba 574, 572, 570, maana yake alienda anapunguza mbili mbili. Kwa hiyo hapa itakayofuata itakuwa ni 568, na nyingine itakayofuatia ni 566, na nyingine itakayofuatia ni 564, na nyingine itakayofuatia ni 500 62. Sasa hapa pia kuna aina nyingine ya namba ambayo inaitwa namba witiri. Namba witiri ni namba za kuhesabia ambazo hazigawanyiki kwa mbili. Ni namba za kuhesabia ambazo hazifanyiji, ambazo hazigawanyiki kwa mbili bila baki, hazigawanyiki kwa mbili. Mfano wa namba hizi ni 1, ni 3, ni 5, ni 7, 9 na 11. Hizi ni namba ambazo haziwezi kugawanyika kwa mbili. Ukijaribu kuzigawanya kwa mbili, lazima kuna namba ambayo inabaki. Kwa hiyo hizi hazigawanyiki kwa mbili bila baki. Hazigawanyiki kwa mbili. Namba witiri huishia na 1, 3, 5, 7 na 9. Huwa zinaishia mwishoni, zinaishia, lazima iwe inaishia na 1, iwe inaishia na 3 na 5, 7 na 9. Ukiona namba inaishia hivyo mwishoni mwake, ujue kwamba ni namba witiri. Hapa kuna mfano. Andika namba witiri tatu zinazofuata katika mfululizo huu. Hapo umepewa 1003, 1005, 1007. Andika namba zinazofuata. Namba zinazofuata hapa itakuwa ni 1009, 1011 pamoja na 1013. Lakini pia kuna aina nyingine ya namba ambayo inaitwa namba tasa. Namba tasa ni aina ya namba nzima ambayo hizo namba ni aina ya namba nzima ambayo hiyo namba haiwezi kugawanyika kwa namba yoyote ile isipokuwa kwa yenyewe na kwa moja. Kwa hiyo ina vigawo viwili tu, ina moja na yenyewe. Na mfano wa namba tasa ni mbili. Mbili haiwezi kugawanyika kwa namba yoyote ile, ni kwa yenyewe na kwa moja. Tatu haiwezi kugawanyika kwa namba yoyote ile isipokuwa kwa yenyewe na kwa moja. Nyingine ni tano. Tano haiwezi kugawanyika kwa namba yoyote ile ila kwa yenyewe na moja. Saba. Saba hivyo hivyo haiwezi kugawanyika kwa namba yoyote ile isipokuwa kwa yenyewe na kwa moja. Namba nyingine ni 11. Nyingine ni 13, nyingine ni 17, nyingine ni 19, nyingine ni 23. Na nyingine ni 29 na kuendelea. Kwa hiyo hizo ndo namba ambazo tunaziita namba tasa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nakuomba ufanye haya maswali, alafu pia nakuomba usisahau subscribe kwenye chaneli hii ya FRANCADEMY ili uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.